Afande Bami ndo nani? Afande Bami ndo nani? Ndo nani?
Nauza ubaya, nanunua ubaya, nauza ubaya, nanunua ubaya. Kama ushari ukiutafuta mimi nautaka, hapa ubaya, ubaya, ubaya mimi nautaka. Unaleta ukatili mbele ya makatili. Kama ubaya hapa ubaya inakuwa sawa. Tumeumbwa ubaya, huu mtaa ubaya, kubwa ndevu mdogo ndevu, yani wote sawa. Sangoja nikwambie.
When I was a little girl, my grandma told me I can wish anything if I wanted to. When I was a little girl, my grandma told me I can wish anything if I wanted to. She said, little by little, make a decision. Da, nyimbo inanikumbusha mbali. Laiti kama wifi ungekuwa unaona, ukaenda shule kusoma na huo uzuri wako, ungekuwa hata Miss Tanzania.
Kweli wifi mimi ni mzuri?
Yaani una macho mazuri, una rangi nzuri. Kaka yako angekuwa amepata rangi kama yako, ningempenda kupitiliza.
Wifi umezidi utani. Wifi hongera.
Unacheka kitu gani? Na ole wako uje kumwambia kaka yako humu ndani utaondoka.
Wifi nisamee. Sitokuja kumwambia kitu kakaangu. Wifi. Wifi. Wifi nisamee.
Aisha, kwanza mimi nikupe pole, ila kama unavyojua mitihani tumeumbiwa sisi binadamu. Kwa kila kinachotokea kama hicho inabidi tukabiliane nacho, na ndio maana hata kwenye movie za Kihindi, za Kibongo zote utakuta Sterling anapitia mikasa, lakini mwisho wa siku anafanikiwa. Kwa hiyo nawe shoga yangu, hili tatizo limeshatokea, inabidi ulikubali. Lakini ukiendelea hivi kujilaumu, kuanza kutafakari ilikuwaje, itakuwaje, mwisho wa siku utakuja uangukie kwenye pressure huko. Na sasa hivi ukipata kiugonjwa kidogo tu, safari Mloganzila. Kwa hiyo ninachokuomba, kwanza kubali tukio limeshatokea. Alafu chengine mshukuru Mungu, ujue unaanzia wapi. Umenielewa?
Yu, nimekusikia rafiki yangu. Yaani kinachoniuma mimi, bora angeniachia hata godoro. Kasomba kila kitu. Yaani sijui hata naanzia wapi. Kweli nimeamini muuni muuni tu.
Aisha, mimi ninachojua Aisha wewe ni mpambanaji. Wenzetu wakati wanaenda kuanza maisha wanapewa kila kitu, lakini sisi tunakuja tunaanza tunalala kwenye mikeka mpaka tunafika tunapofikia. Kwa wewe cha kukushauri, fanya biashara zako, rudisha akili yako, weka sawa, rudi kwenye mishemishe zako. Mimi naamini utapata vitu vingi kuliko hata hivyo alivyochukua yeye.
Yaani shida yu, hapa nipo mweupe, sina chochote, sina hata shilingi 100. Maisha yangu yameharibika sana. Yaani sikutegemea. Yaani sikutegemea kabisa Wolf kama angenifanyia kitu kama hichi.
Lakini nakumbuka pesa zetu za kikoba hadi leo hazina mwafaka wote. Maana sijasikia mwenyekiti kuita kikao, sijasikia mweka hazina kutuma meseji kutuambia chochote kinachoendelea. Unaonaje kama tukaenda kwa mweka hazina ili tuanzie hapo kufufua maisha yako?
Hapo umeongea tena, huko huko ndio nitapata mwafaka maisha yangu.
Kwa hiyo tunaenda saa ngapi? Maana mimi hapa sina hata mtoto mdogo na ninamtamani huyo na.
Ama cha kupoteza, tuondoke sasa hivi.
Twende shoga yangu.
Vipi blaza? Mbona kama una gazabu? Maana simu yako sijaelewa ulionipigia.
Oya, sikiliza mdogo wangu, mimi nimekuita hapa, kuna vitu nataka nikuelekeze, ila tuliza ndonga. Tuliza nini? Tuliza ndonga. Si unanisoma mwanangu? Oya, office kuna mizigo kakupa. Sasa ile mizigo alokupa ukishaisebenza vichenji vote leta hapa. Si unanielewa mwanangu?
Nakuelewa blaza. Sema mimi namhofia Olfu. Si unamjua Olfu mwenyewe kupo mtata?
Ofu nani? Ofu mtoto mdogo tu. Ramani zote mimi ndo nazichora. Si unajua zile?
Pole kijana, naona ulikuwa unakimbizwa kule. Shida nini?
Kwanza asante sana kwa kunisaidia, maana bila wewe kutokea pale da. Ila kama unavyojua wewe ni mtu pekee katika mtaa anayenifahamu. Unakumbuka mama aliondoka katika mtaa, aliniacha peke yangu, nikawa sina pa kwenda. Nilipata mwanamke, alikuwa tayari ana nyumba yake, amepanga, ana vitu vyake. Kwa sababu ya upendo nikaona sio mbaya tuishi wote, labda tunaweza tukafika mahali da. Ila vidugo ni vingi sana. Kiufupi ameniacha, sijui wapi pa kwenda, sijui wapi nani atanisaidia.
Usijali. Pole kijana, pata kinywaji kidogo.
Wewe na tunavuka kimya siku zote, mnajua sisi tunaogopa. Sasa leo tunaambiaje? Tunataka pesa zetu.
Jamani, mbona mmeingia kwa shari hivyo?
Wewe unataka tuje na hali si malaika au?
Bibi wewe, mguu huu unauona hapa, nimekuja kudai pesa zangu. Maisha yangu hata sielewi yashanibumia. Sielewi A, sielewi Z. Nachotaka mimi pesa yangu. Upo mama?
Jamani, hebu tulieni basi. Mimi mwenyewe hapa nilipo na matatizo kibao, ninakaa na kipofu humu ndani. Ajui chooni wapi wala jikoni. Hebu nihurumieni basi.
Wewe na usituletee ujinga. Sisi pesa yetu tunajua ipo kwako. Kama wewe ulikuwa unatoa mkono wa kushoto unapeka mkono wa kulia, hiyo ni ya kwako. Sisi tunataka pesa zetu. Kama ipo kwa mwenyekiti, ipo kwa nani, tunakujua pesa yetu na wewe. Unayotoa, hauna tuingie ndani.
Hapa tuko watu watatu. Kwa nini tusimpate mwenyekiti kule nyumbani kwake tukadai hizo hela kuliko gombana na mimi hapa? Mimi nawapa nini sasa?
Tumfuate mwenyekiti, si ndio? Una uhakika tukitoa hapa miguu yetu na kwenda kwa mwenyekiti pesa yetu tutaipata?
Mwenyekiti pesa atakuwa nazo tu, na hata kama pesa hazipo tutachukua kitu chochote kile ndani kwake.
Natoa mguu wangu hapa, tunaenda kwa mwenyekiti. Nisipoipata pesa yangu, yani hata vilago vyako vilivyooza humu ndani navichukua. Umenielewa eh?
Jamani.
Hiyo safi.
Ofu hawezi kusumbua. Na kama akikusumbua niletee mimi taarifa, mimi najua nitamaliza naye vipi.
Na usio. Uhakika au vipi?
Mimi sikupingi mdogo wangu, siwezi nikapingika kitu cha kike. Nisikilize mimi.
Baridi kapilima. Hizo mwanangu au vipi?
Au sio?
Ile ile blaza zangu mimi sikupingi, wewe mwenyewe unajua.
Mimi nakukubali.
Au vipi? Kwa heshima mwanangu nikupe hata vesi moja au vipi?
Au sio?
Basi kama tachula wale mshangao, tukifika magetoni basi tukapige bao. Kwanza najiamini mimi mtu makini, natokea unyama gang from boy makini, chula natikisa tako kumbe amevaa bikini. Utamu ukizidi tuende paka chumvini, mweza kuonesha data na tajimshawasha, ukishindwa kunipa ndogo basi utanipa huku unachoma kitu sio fegi, kichwa kinatoa moshi kama tena. Na nikisema su ama chiza fagili nimefeni pani A basi nenda pani B, huku kichwani kwangu naongeza mi degree ili one day nsije kashwa CVA na offset nipate baby kaka DB kifua kikuu na kwa mistari na TB. Oa, sema nini brother?
Oya oya mdogo wangu, ngoja nikupe minyama yako bwana.
Mimi naingia hivi saa.
Baridi mdogo wangu.
Hivi naingia hivi mtaani mwenyewe unajua.
Leta mitipula kupeleka studio mdogo wangu, au sio?
Baridi baridi baridi.
Sikupingi.
Umesema mkeo amekuacha.
Yeah.
Kwani vipi, bado unampenda?
Swali gumu sana.
Sasa sikia. Kama utalizia, nitahakikisha unakula vizuri, unalala pazuri, unavaa vizuri, hata kazi nitakutafutia kazi nzuri tu, unapata mahitaji yako yote kama utojali.
Kweli.
Yeah.
Usije ukaniacha.
Ni wewe tu. Ukilizia, karibu. Vipi, uko tayari kwa hilo?
Sina budi kukubali. Nafurahi sana.
Karibu.
Kwani ni msaada mkubwa sana umenipatia. Asante.
Kama umefurahi, basi na mimi nimefurahi. Nitahakikisha hata huyo mkeo akikuona ajute kwa nini alikuacha.
Sawa.
Bila kupoteza muda, tunaweza tukaondoka, au unaonaje?
Sawa.
Kibaridi.
Chimami, unafanya nini hapa peke yako wewe?
Nilikuwa napunga upepo.
Saizi mdogo wangu unajua na mabalaa wewe. Ah, nimepata ripoti zako sasa hivi unazurura, unatoroka. Shida nini kwa mdogo wangu? Chimami, na hii hali yako hii, mtu akikuiba wewe, Inakuwaje? Wewe unajua nini kinaendelea?
Hapana kaka.
Sasa kwa nini unasumbua sumbua watu? Kwani usikae ukacheza hapa hapa, ukacheza pale, ukacheza pale. Mpaka uende huko kote unapajua wewe? Wewe ujihurumii na hii hali yako.
Najihurumia.
Sasa kwa nini unazurura?
Nisamehe kaka.
Wewe.
Alafu kaka, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Kitu gani?
Mimi nataka kusoma. Maana shule zenye watu wenye hali kama hii zipo. Kwa hii elimu yangu nategemea nitakuwa dokta, rubani, na Mungu atanijalia nitapona, nitatengeneza maisha yangu ya baadaye.
Umesikia mdogo wangu? Nipe wiki 2, sawa? Ile swala lako nitalifanyia kazi, alafu na utaanza shule, sawa?
Kwa hiyo kaka, baada ya siku 2 una uhakika mimi nitaanza shule?
Wiki 2 sio siku 2. Wiki 2. Unavaa uniform zako unaingia zako darasani na utapendeza. Sawa mdogo wangu?
Sawa.
Unasikia? Naenda kukushonea uniform, unaingia darasani. Uache sasa hii tabia ya kuzurura. Mimi sitaki tu uzurure. Yaani kutoka ndani cheza pale, cheza pale, sitaki nikuone unazurura. Huku nje nje huku kote sitaki nikuone unazurura. Sawa?
Sawa kaka.
Kwa mtundu wewe sasa hivi wewe. Ah, mimi niko ndani hapo.
Haya.
Yaani kama mnachelewa vile.
Wa mwenyekiti!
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 Wewe usifanye ukaa kimya hapo mwenyewe, tunaomba utoke.
Kitu gani kwa majumba yetu saizi muda wote? Mwenyekiti, mwenyekiti makao kwa nyumba zetu imekuwaje?
Sio kwenye majumba ya watu. Sisi tumekuja kwa mwenyekiti kudai haki zetu. Mwenyekiti!
Mwenyekiti humu ndani hayupo.
Hayupo. Inawezekana vipi mwenyekiti aondoke pasipo kutoa taarifa wakati anajua anadaiwa? Sisi tunataka pesa zetu. Mwenyekiti!
Hivi unanielewa kwa nilichokiongea? Nimeongea lugha gani? Si Kiswahili hapa. Nimesema mwenyekiti hayupo. Sasa unataka nini tena kingine?
We dada, sikiza nikwambie kitu. Hapa nilipo nina matatizo yangu kibao. Pesa yangu ipo kwa mwenyekiti. Kama mwenyekiti hayupo, chumba chake kipo, nipishe nikachukua kitu chochote tumalizane.
Mwenyekiti hayupo na humu ndani hakuna kitu kinachotoka. Mimi ndio nishasema mwenyekiti hayupo na humu ndani hakitoki kitu. Na
Kwa hiyo dada, kelele cha kutuzuia hapo unacho. Ila idhini ya kutupisha tukafanya tunachokitaka chumbani kwa mwenyekiti ndio una, si ndio?
Ndio, humu ndani nimeshasema haingii mtu.
Hey.
Na hiyo michezo ya mua sisi tushacheza sana tu. Kujificha ndani wakati tunadaiwa, tumecheza sana tu. Muite mwenyekiti atoke nje.
Mwenyekiti ndani hayupo.
Tunaingia ndani.
Nimesemaje? Humu ndani haingii mtu. Hivi mnanielewa kweli?
Hivi we dada, uogopi? Mtu tatu tumesimama hapa mlangoni na limwili lako lilokaa kama jumba la makumbusho.
Humu ndani haingii mtu. Haingii mtu.
Kwanza mimi nashangaa mtu watu wazima kama sisi hatushaje nyau. Twendeni.
Twendeni.
Wezi hao! Wezi jamani, wezi!
Wewe dada, wewe dada usiweke ujinga.
Wezi!
Wewe dada usivae kichaa, umeelewa?
Nani hapo ndio wezi? Nani hapo wezi?
Sikia nikwambie, mwambie mwenyekiti kama amekimbia maneno yetu mwanzo tutarudi tena.
Hao! Mimi hamnijui vizuri. Mimi ndio Habiba. Nikisema ndani haingii mtu, haingii mtu. Jeshi la mtu mmoja. Leo si mnakuja watatu. Kesho kujeni 10, muone kama ndani mtaingia. Wapuuzi wakubwa.
Kama ushari ukiutafuta mimi na utaka hapa ubaya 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 mimi na utaka unaleta ukatili mbele ya makatili. Kama ubaya hapa ubaya inakuwa sawa. Tumeumbwa ubaya, huu mtaa ubaya, kubwa ndevu mdogo ndevu, yani wote sawa. Sangoja nikwambie, demu wako demu wangu, bwana wako bwana wangu, huku ubaya uza ubaya na nunua ubaya. Mchana sisoja siku na kuloga, huku ubaya yani ubaya ni mwendo wa ubaya. Hapa ubaya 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 mwendo wa ubaya, huu mtaa ubaya, tumeumbiwa ubaya. Leta ubaya uza ubaya, tunanunua ubaya. Huu mtaa ubaya, tumeumbiwa ubaya. Leta ubaya uza ubaya, tunanunua ubaya.